Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Kama unavyojua Vumbua TV nadhani tupo kwa ajili yako, yani tupo kwa ajili ya kukupa furaha au kulitendea haki tunaita bando lako. Kama unavyojua mabando kwa sasa ni gharama sana, yani mitandao yote imehakikisha kabisa imepandisha gharama za mabando, yani hiyo yote kuhakikisha maisha yanakwenda ndivyo sivyo, lakini sisi kama Wanavumbua TV tupo kwa ajili ya kulitendea haki bando lako, yani usijutie baada ya kutumia bando lako kwa usahihi kabisa. Naam, ifanye Vumbua TV iwe miongoni mwa TV zako, yani basic channel, YouTube channel. Naam, tukija katika habari tulizokuletea leo hii, tuko katika mambo yale, mambo ya entertainment, yani tunazungumzia mambo ya burudani, mambo ya burudani. Kama unavyojua mambo ya burudani, yani inatakiwa sana uwe unaburudika ubongo wako. Naam, katika sekta ya burudani, naam, kwa wale wapenzi wa lile kundi linaloitwa Wasafi, naam, kundi lililokuwa linaloongozwa na Diamond Platnumz, yani jitu lenye pesa za kutosha. Naam, walikuwepo pia kina Harmonize. Naam, ukiachana na kina Harmonize pia kuna akina Rayvanny. Sasa kuna taarifa zinazoenea uvumi kwamba Harmonize tena ndo hivyo tena kashatoweka katika kundi la Wasafi na anajitegemea peke yake, lakini kuonesha jeuri ya pesa huyo dogo kwamba yuko vizuri katika swala la kiuchumi. Harmonize aka Konde Boy, wanasema Konde Boy ameonesha jeuri ya pesa, jeuri ya pesa. Konde Boy ameonesha jeuri ya pesa, na jeuri hii ni baada ya Harmonize, wanasema Harmonize kununua karibia mtaa mzima katika eneo la Temeke, yani tunazungumzia Mbagala, Dar es Salaam. Naam, Harmonize baada ya kuonekana kabisa kwamba ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania na kwa katika renki inayoendelea ni kwamba Harmonize ndiye msanii anayetajwa kumkaribia kwa ukaribu sana kwa mafanikio na pia kwa uwezo Diamond Platnumz. Yani kwamba Diamond Platnumz kiukweli saizi anajua kabisa mshindani wake mkubwa na wa dhati kabisa ni Harmonize, na hiyo iliyopelekea kutengeneza bifu kati yao. Sasa Harmonize ameonesha jeuri, ameonesha jeuri ya pesa Harmonize Konde Boy kwa kununua nyumba takribani 15 ambao ni sawa na mtaa mzima, yani ni eneo moja ambalo kiukweli malengo yake yeye alipoulizwa na Wanavumbua TV anasema lengo lake kubwa yeye kama Harmonize ni kuhakikisha anajiwekeza, kwani hataki kurudia makosa ya wasanii wa zamani ambao walikuwa na pesa, akawataja kama kina Mr Nice na wengine waliowahi kuwa na pesa wakaishia kutumbua tu pesa, lakini yeye anasema anataka awe na mlengo chanya wa kuhakikisha anajiwekeza. Naam, alipoulizwa plani yake ni nini katika eneo hilo, kwani nyumba 15 ni nyingi, alisema kwanza yuko katika mipango ya kuliendeleza eneo hilo vizuri, lakini baadaye atazivunja nyumba hizo na kuziweka ziwe apartment zake kwa ajili ya kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri ya miaka ijayo ya yeye na familia yake, yani na kizazi chake kinachokuja. Huyo ndio Harmonize Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy mwenyewe ambaye kiukweli kwa plani zake zimeonyesha kabisa kwamba ziko sahihi na yupo vizuri kuhakikisha kwamba anauweka uchumi.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.